Leo tunataka tuongelee mbele ya kujipamba, mambo ya makeup, reswigi, sijui rasta, mambo tu ya kujipamba pamba. Mimi nilikuwa na saloni ya kike nzuri kabisa. Ile saloni nilifungua 2016, nikaifunga 2020. Na kwa nini niliifunga? Nilifunga mimi nilipomwamini Yesu, mimi niliokoka 2016 mwishoni kwenda 2017. Kwa hiyo nikawa nimemwamini Yesu Kristo, naendelea na hiyo biashara. Lakini nifikia 2019 Mungu akawa ananisemesha kwa ile biashara nilikuwa nafanya. Akaniambia hii biashara ni uharibifu, hii biashara ni machukizo mbele zangu. Aliniambia karibia zaidi ya mara moja. Ilifikia 2020 nikaifunga ile biashara. Lakini mimi mwenyewe pia nilikuwa napenda sana kubondi weaving, sijui lace wig, nilikuwa napenda sana na kuweka kucha, sijui kope, yani hivyo. Siwezi kutoka bila kupaka sijui maripo stick hivyo. Basi Mungu alinishurutisha, naweza nikasema alinishurutisha kuacha kusuka rasta na kuweka nywele yote kwenye kichwa changu. Nilikuwa nikifanya vile, nilikuwa jamani silali, ninajikuna mpaka nachanganyikiwa. Yaani nikitaka nipate afadhali nitoe hizo nywele kichwani. Kwa hiyo ikafika mahali nikaacha hiyo kusuka suka manywele. Lakini siku moja nikasikiza ushuhuda wa mama mmoja, ni Marekani, anaitwa Russian Peace. Yule mama akasema alikuwa anakosa amani sana. Akamuuliza Mungu, mbona nakosa amani sana? Kwenye maombi. Mungu akamletea maono, akamwambia unanipenda sana, lakini hivi vitu vitakuzuilia kuingia katika ufalme wangu. Vile vitu ndio ilikuwa rasta, hizi weavings, hizi balipostiki, macheni haya maeleni maeleni. Akamwambia hutaniona mimi kwa ajili ya hivi vitu. Nikashangaa. Ndio nikachaga, yani ule ushuhuda niliusikiliza karibu sijui ule usiku, ulikuwa usiku. Niliusikiliza zaidi ya mara moja. Baada ya hapo